Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele. Sasa hizi ninavyoongea, naongea nipo visiwani Pemba. Maana kuna Unguja alafu kuna Pemba. Hii sisi tunaongelea nipo Pemba. Nipo Pemba sehemu moja wanaita Machomane. Hapa Machomane ndipo wanapopatikana wanachama wa Yanga Afrika. Na sisi wana Yanga siku zote tunasemaga ni ndugu. Hapa nipo Machomane, nipo kwenye ofisi ya mwenyekiti wa Yanga Afrika wa Pemba Machomane. Nia na madhumuni kufika hapa, niliwahi kuongeaga na kuambia wana Pemba tunaomba mupate kadi za wanachama wa Yanga Afrika mfungue tawi Pemba. Huzuri wake, na niliwaambia siku yoyote nitafika visiwani Pemba. Ila Mwenyezi Mungu amejalia mimi nimewasili visiwani Pemba jana kuja kuiangalia mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Azam fainali. Bahati nzuri nimekuja kukutana na wana Yanga wenzangu hapa visiwani Pemba, na ahadi yangu Mwenyezi Mungu ameifanya itimie kufika na kuja kuonana na wanachama wenzangu hapa Pemba. Acha hilo, tunarudi kwenye mechi yetu ya jana. Mechi yetu ya jana, yani sasa hivi Tanzania ukisema dabi, basi dabi utahitaji Yanga na Azam. Hauwezi ukawataja Simba. Kwa sababu nini unasema dabi ya Yanga na Azam? Azam akicheza na Yanga inakuwa bonge la bato kuliko akicheza Yanga na Simba. Simba akapigwa mara 6 mfululizo na Yanga. Ila Azam bado hajawahi kupigwa mara 6 mfululizo na Yanga. Jana hakuna Mtanzania asoiangalia dabi. Kila Mtanzania kakubali dabi iliyofanyika jana. Dabi ilikuwa ya moto mpaka dakika 90. Hakuna mtemi alopatikana. Ikaona haiwezekani, ikaongezwa dakika 30. Zikapigwa mpaka dakika 30. Yanga akaenda kutawazwa kuwa bingwa wa Mapinduzi. Kwa hiyo tukisema bingwa wa Mapinduzi Yanga Afrika, maana yake utataja benki tatu zote Yanga vikombe vyake ndo anamiliki. Utaanza kusema CRDB, kombe la CRDB Yanga analo. Utakuja kusema NBC, kombe la NBC. Ukilizungumza kombe la NBC tu ujue Yanga hanalo. Na hili kombe la NBC lina historia na Yanga. Tokea NBC waanze kudhamini ligi kuu Tanzania bara, hajawahi kuchukua mtu yoyote kombe mpaka leo hii. Tokea ameanzishwa akachukua Yanga. Naona mpaka NBC wakisema sisi basi hakuna mtu mwingine aliyechukua kombe zaidi ya Yanga Afrika peke yake. Tumekuja Pemba, kombe la Mapinduzi linadhaminiwa na MBC, nayo kachukua Yanga Afrika. Hawa Yanga wana sifa, na nawapongeza viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi la Yanga. Likifikia hatua ya kombe, kila mwana Yanga kabadilika, anahitaji kombe. Hii ndio Yanga, inabidi wenzetu waige hii. Na kuiga wataiga nani? Simba ndio tayari washakuwa zofoali. Simba amekuwa zofoali mno kwa timu yao, hawezi kuweka bato na Yanga hata bato na Azam, hataendelea kila siku kufungwa tu. Hana mpinzani, ataendelea kufungwa. Ila katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, mimi nina kitu sikielewi. Kitu hiki sikielewi. Nyinyi watazamaji wangu mnaonitizama, mashabiki wangu na wengine sio mashabiki wangu, mnaniangalia mashabiki wa mpira. Mimi nina vitu nataka niviulize. Kipa bora, kitu gani kilichomfanya Aishi Manula achaguliwe kuwa kipa bora? Yaani hapa ndipo nataka maswali na majibu. Aishi Manula kachaguliwaje kuwa kipa bora? Hapa ndipo mimi nina mashaka kidogo kwenye wasimamizi wa Kombe la Mapinduzi. Ujue mimi napendaga sana kuongea ukweli. Sasa ukinichukia wewe nichukie, ukininunia wewe ninunie, ila kwenye ukweli tunaongea ukweli. Aishi Manula kacheza mechi 4, ameruhusu goli moja. Aishi Manula kacheza mechi 4, ameruhusu goli moja. Mshery kacheza mechi 4, hajaruhusu goli. Hapa sasa naomba munielewe. Aishi Manula kacheza mechi 4, karuhusu goli. Mshery kacheza mechi 4, hajaruhusu goli. Sasa kama hajaruhusu goli, sawa, na fainali imechezwa, hawa watu wamekutana, manake fainali, sawa, Yanga na Azam, maana makipa wanaogombea kwa makipa bora wamekutana.
Mechi imeisha dakika 90, hakuna aliyoruhusu goli. Mechi imeongezwa dakika 30, hakuna aliyoruhusu goli. Imekwenda penati. Kwenye penati Aishi Manula hajadaka penati hata moja. Mshery kadaka penati moja. Si ushaelewa? Kwa hiyo ukidaka, ukisema ukihitaja penati ya Mshery, utakuja kuhitaja na penati ya Aishi Manula ndani ya dakika ngapi? Dakika 90. Je, sasa hapa sasa nakuja. Kwa nini Aishi Manula akapewa kipa bora? Yaani hapo niulize, kwa sababu ukitizama namba zinaruhusu za Mshery kwa kipa bora. Kwa hiyo hapa mimi nashangaa kwa nini Aishi Manula akapewa goli kipa bora? Hapa wasimamizi wa Kombe la Mapinduzi, hebu watugee hili. Hapa ndio mimi najiuliza kwa nini Aishi Manula limepewa kipa bora? Hapa kipa bora Aishi Manula akapataje? Hapa ndipo kidogo kuna uhalaki ni kidogo. Tunaomba waende kuangalia. Ila kwa vile kashapewa haina shida, sisi tunamuomba Shabani Ali Kamwe, msemaji wetu, atuambie tumchangie nani, aweke mwanzo wa kwanza kumchangia Mshery, kwa sababu sisi watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga wote, sisi tunajua kipa bora wa mashindano ni Mshery, sio Aishi Manula. Hapo pia kuna surprise wana Yanga tumeambiwa jana na msemaji kwa atatangazwa mchezaji mmoja na surprise moja. Je, surprise ya nani? Sasa inabidi sisi tuwe na bando muda wote, tukae muda wa kula, kwa sababu ninavyowajua Yanga mimi walivyo, ninavyowajua Yanga, sijui kama kuna watu watakosa kulia. Lazima kuna watu watalia. Tena huo mlio wake huo mlio wake utakuwa si mchezo, na lazima, sijui kama hajasema uongozi uondoke. Yaani sijui kama hajasema uongozi uondoke. Sisi tunawaambia ndugu zetu mashabiki wa Simba, nasikia jana walikuwa nasikia jana wanapiga piga kelele, hao wenzetu si wapo vizuri, si uongozi wenu. Je, nyinyi uongozi wenu mnasema upo vizuri? Nyinyi hebu utathmini uongozi wenu, alafu muutathmini uongozi wa Yanga, mtaona vitu vili tofauti. Yanga wanamhitaji Okello, nyinyi mnasikia mnasema mnamhitaji Chama. Sasa wewe Chama ana miaka mingapi? Sisi tukimzungumzia Okello, Okello ana miaka 25. Okello mfungaji bora wa Uganda mwaka jana. Okello ligi ya Uganda tumemuona. Okello mashindano ya Kafu tumemuona. Hakuna mtu yeyote asomuona Okello. Na wapongeza uongozi wa Yanga. Huu ndio usajili bora. Sisi watu wa Yanga tunasema huyu anaitwa, kuna Barcelona pale kuna mchezaji mdogo kabisa sasa hivi ambaye ni machachari kabisa, nadhani wenyewe mnamjua. Ila kwa sasa hivi wana Yanga, kila mwana Yanga tunafurahi, tupo vizuri na timu na tunashukuru Mwenyezi Mungu imerudi Dar es Salaam salama. Angalau mimi bado nipo Pemba, lakini mpaka sasa hivi tunavyoiongea timu ipo Dar es Salaam. Timu ipo Dar es Salaam. Tunajua uwanja wa KMC ndani ya wiki hii tuna mechi moja ya ligi. Kwa hiyo kama mtasikia mechi ya ligi ya Yanga Afrika, kila shabiki wa Yanga inabidi tuende kukutana uwanja wa KMC, kwa sababu siku hiyo ya hiyo mechi ndio siku ya kwanza Okello anaenda kuvaa jezi za Yanga Afrika akiwa ndani ya pichi. Tunaenda kumuona Okello. Je, rafiki yangu wana Yanga, nenda kalipie kadi yako, kwa sababu ukienda kulipia kadi yako Yanga inafanya vizuri. Nakwambia kitu kimoja ukitaka kujua, na kuna baadhi ya watu mimi nakwambia walai, na hapa kuna watu watakuwa hawaleti timu, kuna watu watakuwa hawaleti timu. She wangu winga Okello, winga Okello, winga anaenda kucheza Pacome Zouzoua. Hapa katikati kuna mtu anaitwa Depo. Hapa Depo, alafu namba 10 inachezwa hiyo surprise. Namba 10 anaenda kucheza surprise. Chini yake kuna mtu anaitwa Duke Abuya. Chini ya Duke Abuya anaenda kusimama kuna mtu anaitwa Damaro. Chini ya Damaro, sawa, unaenda kumzungumzia Mbaka na Jobu. Je, winga sasa? Na waomba wana Yanga. Winga ama beki ama pembeni, eti nasema winga mabeki ya pembeni. Wana Yanga hapo. Mimi nawaomba Yanga huku yao, huku Shabalala. She wangu kuna watu watakuwa waleti timu. Kwa sababu hiyo timu ninakwambia kuna watu wawili hapo hawapo. Kuna watu hapo wamekaa benchi, unamtaja Max pia Nzengeli ipo benchi. Unamtaja Prince Dube ipo benchi. Unamtaja mtu mmoja anaitwa Clement Mzize ipo benchi. Unamtaja Mudathir Yahya ipo benchi. Je, jiulize timu yako ina uwezo kuweka watu mabenchi kama hao? She wangu msifanye masiara. Yanga hii ya moto.